KTN News, Mombasa.
Coffin makers and sellers in the county of Uasin Gishu are asking the government to reconsider the recent ban on logging, saying it has an adverse effect on their business. Elvis Kosgei sought to find out more, and the businessmen say they are unable to acquire timber to make the coffins.
This could be the last nail in the coffin for Joseph Kandie and other coffin makers at Bandaptai, Uasin Gishu County. Kandie and his fellow coffin makers are blaming the government ban for a hike in the prices of coffins, even as grieving families are forced to dig deep into their pockets to give their loved ones a befitting send-off. The move, they said, has seen them hike prices of coffins, despite pleas from customers to reduce the prices.
Hata kupata bao ya sanduku moja haiwezi patikana, na nimeona leo ya kwamba itakuwa baadaye shida kwa watu ya Eldoret, watakosa masanduku sababu hakuna bao. Ile bao inapatikana kidogo inakuwa pesa bei kali sana.
Itamaanisha hii biashara yetu itarudi reserve ili watu waweze kutengeneza mgogo kama zamani, na watu walikuwa wamechanuka kidogo, walikuwa wamejua sanduku hii ya kuspray mzuri kama hii.
Watudhamini kama watu wa masanduku, sababu hii kazi yetu ni ya maana sana, inasaidia watu wengi sana. Hii kazi yetu tukikosa siku moja inakuanga ngumu sana kwa watu wenye wameathirika, wenye wamefiwa.
According to the business persons, the list price for a coffin is 15,000 shillings based on design and size.
Hii ni mambo ambayo inatakikana. Hakuna wakati utaambia mtu ambaye yuko mochari ingoje mpaka siku ile serikali itasema ya kwamba bao hiyo mambo ya logging imekuwa banned. Sababu hii ni kitu lazima ifanyike na lazima iendelee.
The businessmen said it has been a challenge to secure timber for making coffins from locals after the state gave a 3-month order restricting the logging of trees. Edna Tormoi, a coffin buyer from Cheptiret, was shocked when she arrived at a coffin shop in the town, only to find the coffins too expensive.
Lakini kufika hapa tunapata materials na macoffin zimepanda juu. Hata sasa saa hii tunahangaika, pesa hakuna, huko mochari bei inapanda.
The coffin makers have been using grevillea wood to make coffins, which are ideal because they mature quickly and pose few risks when it is windy.
Serikali itusaidie hata permit especially ya mbao ya kuunda majeneza ndio tuweze kuendelea na hii biashara, kwa sababu hii biashara imenisaidia hata mimi na familia na watoto.
But now they have been told to use eco-friendly caskets made of reeds, which according to them is not in line with their traditions and respect for the dead.